Mwanafunzi na mtazamaji.
Hujambo mtazamaji na karibu kweli kwenye kipindi hiki Dawati la Lugha, ambapo katika usemaji tu na usomaji wa lugha ya Kiswahili tunaidumisha, hatutaki kuidunisha. Ndipo hasa wameweza kutupatia kaa na ukae mkao wa kula, kwa sababu ende ikawa wakati tunapojipanga hivi, basi ni mema tumeandaa. Karibu.
Mema tumeandaa na tumekuandalia mema. Kama wewe unapenda basi hotuba, nafasi yako ya kuweza kufahamu ni vipi ambavyo unaweza kuwahutubia wananchi, na kwa mwanafunzi wa kidato cha nne unapojiandaa, inapaswa ufahamu vipi ambavyo unapaswa kukabiliana na maswali ya hotuba. Mwelekezi wangu anajulikana kama Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Mwalimu, karibu. Tuanzie pale tukizungumza kuhusu hotuba. Kwanza, hotuba ni nini kabla hata tuanze kuangazia uandishi wake?
Hotuba ni maneno anayasema mhatibu. Manake hotuba ni maneno anayasema mhatibu. Mhatibu ni mtu anayeongelesha watu, wale watu wanaitwa hadhira. Sasa tuna hotuba maneno, mhatibu ni mtu. Mahala penye amesimama panaitwa jukwaa. Sasa mhatibu akiwa kwenye jukwaa huzungumza hotuba akiwahutubia hadhira. Manake hadhira ni wale watu ambao watasikia na kusikiliza wakifuata na kufuatilia.
Kwa hivyo atakayokuwa akiyasema hayo basi ndo mhatibu anayesema hayo.
Mhatibu anayesema na anayoyasema basi ndio hotuba,
Naam. ndo hotuba. Wasikilizaji wake ni hadhira.
Ni hadhira.
Anakotoa taarifa hizo, napenda taarifa sana.
Na ni habari. Sasa ndio hivyo.
Basi ndio hivyo mtazamaji. Kwa hivyo leo utafahamu ni vipi ambavyo unapaswa kuandaa hotuba yako kabla ya kwenda kupeperusha moja kwa moja kwenye hadhira yako mtazamaji. Na pengine tuanzie pale kabla tuangazie ni vipi basi hotuba huandikwa. Najua kuna wengi ambao watauliza vipi ambavyo hotuba huandikwa. Najua kuna vipengee fulani vya kufuatwa, kanuni za kufuatwa, lakini pengine tusonge mbele kidogo. Kuna aina mbalimbali za hotuba. Hizi ni aina zipi mwalimu?
Kuna aina kuu mbili za hotuba.
Naam.
Manake huyu ni mhatibu.
Naam.
Na huyu mhatibu anasema hotuba yake, mawazo yake, mipango yake. Sasa hiyo ni hotuba mojapo ambaye ni hotuba ya binafsi. Hotuba ya binafsi, wewe unatoa mawazo yako, unasema mimi, wewe pengine ni wizara, yuko katika wizara ya afya, pengine unazungumzia masuala na kule shuleni, mambo kama hayo. Na pia kuna hotuba utapatiwa swali, mtazamaji, mwanagenzi na mwanafunzi, na hotuba hii ni ya mtu mwingine. Sasa tunasema hotuba kwa nafasi ya pili.
Kwa nafasi ya pili.
Kwa nafsi ya pili. Sasa hotuba ya nafsi ya pili, tutajuaje kwamba mwandishi ameandika hotuba kwa nafsi ya pili? Tutaangalia uakifisho. Atatia 6 6 na akimaliza ataweka 9 9.
Unamaanisha nini? Pengine mweke mwanafunzi sawa.
Yaani inamaanisha atanukuu akitumia vinukuzi au vinukulu, ukipenda ni vinukuu. Sasa atanukuu, ataanza na vinukuu, kwa hiyo inakaa kama 6 6.
Naam.
Sasa na nazungumza mambo haya. Lakini penye kuna shida nyingi ni kwamba hotuba ya nafsi ya pili kuna mtu ataiandika ni kama anafafanua kwamba alipokuwa akiendelea alikuwa na haya ya kusema. Sasa ni kweli ulianza na mambo ya taarifa. Sasa tunaona kwamba nafsi ya pili, wewe nimeweza kutazama jinsi ilivyo hapa na nikaona kwamba kweli, kwa sababu mtu anasoma taarifa alafu kisha analeta mambo ya yule mwingine, kwa sababu ili asiwe mwongo, ili asiwe yeye, anatumia mambo halisi bin halisi sawa.
Naam.
Sasa ananukuu. Sasa kuna hotuba ya pengine ya kiranja ama hotuba ya mtu mwingine. Sasa we unaiandika, unajifanya yule mtu lakini si wewe. Ngaja hiyo si hotuba ambazo huulizwa zaidi, lakini imebidi na inahitajika kwa sababu umeweza kuniuliza aina, nikasema ni mbili, aina mbili.
Kwa hivyo unazungumza kuhusu kunukuu.
Naam,
Hotuba ya kwanza ni hotuba inayoanza kwa kunukuu na nafsi kwamba mimi nimesema.
ya nafsi. Naam.
Kwa hivyo hii ya pili ya hainukuu, na kama hainukuu basi inakuwa ni katika usemi taarifa.
Sasa ni wewe ndio unaisema, ni mambo yako. Sasa tunayachukulia kana kwamba ni wewe ndio unasema. Sasa upo pale jukwani, wewe ni mhatibu, tunakusikiza. Alafu tukimaliza tutaenda tuketi chini tuseme kwamba na hotuba yake Bill Gabriel Balinyanga alikuwa anasema nini?
Kumbe tunaanza sasa kuangalia, tunakunukuu, tunasema alisema kwamba yeye anahitaji watu wapande miti wafike juu kilele, yaani wakwae miti, yaani wapande.
Ehe.
Sasa sio kukwaa, kukwaa ni milima wapande miti. Kumbe hatukujua kwamba ni katika hali ya upanzi. Sasa ni ukweli kabisa ni kwamba tutanukuu taarifa yako tutakuwa tunazungumzia. Sasa wewe unaweza kutoa hotuba yako na mimi niisome kwa niaba. Sasa unajua ninanukuu. Sasa ni wewe ndio ulisoma taarifa, sasa si mimi. Sasa ninajifanya ni wewe. Sasa ninaweka 6 6 na mwisho 9 9 kwa sababu ni nafsi ya pili.
Kwa hivyo hotuba zote hizo lazima basi uanze kwa 6 6 unavyosema kutamatisha.
Si zote, maana yake wewe mwenyewe huwezi kuanza, utaanza tu moja kwa moja. Semi taarifa, wewe unatoa taarifa yako tu. Unaanza kuhutubia tu, unaanza kwa mambo yako tu, unasimama na unajitambulisha. Unajua kuna kule mwongozo na tunajua wewe ni fulani na unasema mambo hayo, tunakusikiliza na tunafanya unavyofanya ama tunawacha, kwa sababu mtu anaweza kusikiza asikilize, lakini hata tenda na kutekeleza.
Pengine turudi pale juu. Je, hotuba huandikwa vipi? Pengine tupate mfumo huo, maanake najua kuna mfumo fulani wa uandishi wa hotuba. Pengine tuanzie pale, tuzamie vipengee vinavyohitajika wakati ambapo mwandishi anaandika hotuba, na kama ni mwanafunzi basi wakati wako ndio huu kuweza kufahamu ni vipi ama ni kipi ambacho unahitaji kikupe alama zote zinazohitajika kwenye uandishi wa hotuba. Na mwalimu.
Hotuba inaandikwa vizuri sana kama ile insha yoyote, manake hotuba pia wanaangalia kama ni katika shule ya upili wanataka waone ni maneno 400. Sasa tofauti tu ni wamekupa kichwa, manake hotuba unajibu swali. Wamesema kwamba wewe ni kiranja wa usafi shuleni penu, toa hotuba utakayoisema gwarideni siku ya Ijumaa ama kwenye ukumbi. Walisema ukumbi, tukaanza kusema ukumbi ukafika, tukapanda ukumbi, tukaenda, kumbe watoto hawakujua ukumbi ni nini. Mahala ambapo watu walikusanyika, wakakaa, wakanyamaza, wakatulia, wakakufuata na kufuatilia katika maneno na maongezi yako. Sasa hapo ndipo ukumbi. Sasa kwa sababu wanakupa kichwa moja kwa moja, wewe hautatoa kichwa chako, lakini itabidi ujibu swali. Swali hili utalijibu vipi? Wamesema wewe ni afisa wa, unaona? Sasa unajifanya kuwa afisa hata kama kweli wewe si afisa na hujawahi shika bunduki. Na wakisema kwamba wewe ni kiranja na pengine wewe si kiranja, jifanye kiranja. Sasa kwa mfano tumechukua wewe ni kiranja wa usafi shuleni penu, toa hotuba utakayoitoa gwarideni siku ya Ijumaa. Sasa hilo ni swali. Wewe usiende tena kichwa useme hotuba ambayo nimeitoa siku ya Ijumaa. La hasha, maana yake wewe wamekupatia tu kichwa, wewe weka shingo. Sasa utaanza moja kwa moja kuingia katika mambo yako, katika hotuba yako. Na kwa sababu wamekupatia kichwa, wewe utaenda kwa mwanzo. Na katika mwanzo alafu utaenda kutoka mwanzo utaenda kiunga mwanzo, alafu utaenda kiwiliwili, alafu utakuja tamati. Nadhani hotuba huandikwa hivyo. Naam.
Mwanzo, kiwiliwili na tamati. Na najua mtazamaji tutakuwa tukizamia kiundani, maanake kuna vigezo muhimu ambavyo vinatainiwa kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata alama zote.
Na tamati.
Na pengine mwalimu, tuangazie sheria na kanuni vile vile za uandishi wa hotuba. Sheria na kanuni zinazotumika kwenye uandishi wa hotuba, mwalimu.
Kanuni ni zile zile tu, na kweli kwenye hotuba kuna sheria na ambazo umeweza kunielezea na hata ukasema kanuni. Kwa sababu sasa iweje uanze kuandika katika mfumo wa ushairi na wewe wamekwambia kwamba andika hotuba? Utaandikaje uwe wimbo na wamekupatia hotuba? Sasa wewe mwanzo kabisa unapopatiwa hotuba, itabidi hotuba iwe na salamu. Kanuni ya kwanza. Na katika salamu unataja vyeo vya waliohudhuria ili tujue ni kina nani wamehudhuria. Kwa sababu huwezi anza tu habari zenu, nadhani mko salama nini. Na unajua barua pia huanza na salamu.
Na salamu, naam.
Mimi nikianza salamu barua ya kirafiki nisame na nijaribu tu niseme nasituma na usipokee salamu zangu riboribo toka hapa nilipo, ni buheri wa afya, hofu na mashaka ni kwako. Nimekusabai. Pengine hapa ndani kwa ndani ningali na furumai, chitimai na hamaniko. Unaandika kwa sababu unamsabai yule. Lakini sasa katika hotuba ikawa kwamba salamu hizo unataja walo hudhuria, lakini viongozi pekee.
Hudhuria.
Alafu utaanza wapi? Hapa kuna swali. Utaanza na hadhira ndipo uje kwa viongozi, ama utaanza na viongozi ukienda kwa hadhira? Sasa utaanza na yule aliye juu. Sasa tunamngoja chini. Tunaanza na aliye juu zaidi hadi kwenye hadhira. Hadhira ni wale watu wa chini, ingawaje ndio wamekuja wakakusikiliza. Sasa kanuni ya kwanza tunakuwa na salamu. Kwa mfano utasema kama wewe ni kiranja wa usafi, ama utasema kwamba mwalimu mkuu mfanisi naibu wa mwalimu mkuu mfanisi, mwalimu mwandamizi, walimu wote, viranja wenzangu, halikadhalika wanafunzi au wanagenzi katika shule hii teule, hamjambo. Sasa wewe wakati umewataja, kumbe hata wanafunzi ni wale wa chini, na ni huo ni ukweli, na hao watajibu hatujambo. Lakini katika uandishi useme wakajibu hatujambo. Wewe utaandika tu hivyo na hautaweza kutueleza vile walijibu. Sasa tunaona tumeenda mwalimu mkuu, sasa umeweka mfanisi. Sasa yule excellence mwalimu mfanisi, naibu wa mwalimu mkuu pia naye ni mfanisi. Lakini ulipofika kwa wanafunzi hujasema wanafunzi fanisi kwa sababu bado wanajifunza. Sasa wakati umewataja tu hamjambo, sisi tunaanza kufikiria hotuba hii ilitoa saa ngapi? Lakini kwenye salamu hapo ukisema kwamba umetaja kwanza, umekuja kwa salamu na unasema kwamba masalaheri, tunajua ni saa ngapi. Sasa usitupatie salamu ambayo tutaanza kujiuliza hotuba ilitoa saa ngapi. Unaona? Sasa ukitoa tu salamu, toa salamu kulingana na masaa ama kulingana na wakati ili tukaweze kujua. Hiyo ni kanuni, na kweli ni kanuni mojawapo hapa duniani ya kuweza kuwa na salamu. Na
Kabla utoke kwa salamu, kuna swali hapa na najua hapa ndio kuna kizaazaa. Unazungumzia kuhusu idadi ya maneno 400 na kuna wanafunzi sasa hapa kwa kuwataja waliohudhuria.
naam, 100.
Umesema tunaanzia juu vigogo. Mwanafunzi awataje hadi kiwango kipi ama idadi gani? Kwa sababu mwanafunzi atamtaja kila mtu, mwalimu, naibu wa mwalimu, mwalimu George, mwalimu Gabriel, mwalimu Kalebu, mwalimu Titus, mpaka wataje. Pengine tukianza kuna waziri ama mawaziri, kuna makatibu, kuna manani, atawataja wote. Idadi ipi inayohitajika ili mwanafunzi asijikute kwamba yule ama anayeandika hotuba yake asijikute kwamba amemtaja kila mtu kabla hata ya kuangazia hoja muhimu kwenye hotuba yake?
Swali nzuri zaidi. Swali nzuri ambalo limeenda skuli. Wewe wakati umepatiwa nafasi ya kutaja watu, na sasa mbona uanze kuwataja kila mtu hadi kufika chini pale? Kwani unaandika nini kitabu chako? Wewe chenye utafanya, taja tu wale wakuu kwanza na pengine wengine watatu. Sisi hatujataja, ona, nimetaja mwalimu mkuu mfanisi, naibu wa mwalimu mkuu mfanisi, mwalimu mwandamizi na walimu wote. Kwa nini niseme na mwalimu fulani na mwalimu fulani na mwalimu fulani? Sasa tunaona nimesema tu walimu wote. Sasa si eti utaje kila mtu, kuna wale ambao kwa kweli unaweza kuwataja na wengine unasema na mawaziri wote kwa mfano. Huwezi taja mawaziri kila mtu na jina lake. Alafu pia pale kwa kutaja unaweza kuweka hata swali. Utasema kwamba katika nini, katika hali ya kutaja, pengine mwalimu Palinyango amealikwa Tongareni, nimeingia kwenye shule, lazima utataja mwalimu mkuu, pengine unaweza weka hata jina, inakubalika.
Naam.
Unasema mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Tongareni, Madam Biliha. Unaona? Wakati sasa wewe umetaja hivyo, inaonekana kwamba hata unamjua. Unaona? Sasa tunajua kwamba kule msemaji ameweza kutaja mtu kwa jina na yule mtu ambaye ameweza kumtaja sasa ameweza kujulikana. Pia unaweza kuweka majina na si lazima uweke jina. Ukisema lazima uweke jina la mtu, utaona kwamba tena nchi itakuwa nyingi. Alafu umesema mambo ya idadi. Idadi ya maneno kweli ni hivyo. Maanake sasa na mbona wewe uweke maneno zaidi ya 400? Hapa pia lazima tuweze kuweka fani za lugha wakati tulizungumzia. Sasa unajua kwa sababu msemaji anaweza kutamba sasa kwenye fani za lugha anaweza tumia balagha, na wewe umesimama kwa mfano kiongozi, alafu unasema kwamba na mbona watu wafe kwenye majengo? Mbona watu wapande hadi kilele mama alafu wabusu sakafu bila matarajio? Sasa maneno haya yanaanza kuliza yakifurahisha wengine, lakini yanaliza watu, yanawabughudhi, yani wanapata ule moyo fulani. Sasa wakati unaposema wewe unaweza pia kuweka maswali pale. Unaweza uliza hadhira, lakini ukiandika hadhira ikijibu usiseme na hadhira ikajibu hivi. Wewe unaweza kuweka kama ni nafsi ya kwanza tunazungumzia katika hotuba, kwa sababu haujanukuu.
Swali la mwisho pale, pengine kabla tujaangazia la pili. Wengi wamezoea mabibi na mabwana hamjambo, na hata kwa uandishi kwa sasa wengi wanasema mabibi na mabwana hamjambo. Sijui kama ni mbinu moja ya kutoorodhesha watu wote ama ni kosa kubwa zaidi kwenye uandishi wa hotuba, haswa ikija katika uandishi wa insha. Mwanafunzi anaona kwamba kuliko kuwataja pengine waziri ama mwalimu mkuu na kadhalika, aje pale aseme mabibi na mabwana hamjambo, na anaendeleza hotuba yake. Hapo atakuwa amekosea.
Amekosea kwa sababu tunaona pia na umri. Unajua tunajibu swali.
Naam.
Kwa sababu swali imesema wewe ni kiranja, alafu sasa unaanza kusema mabibi na mabwana. Alafu pia shuleni tu kusema kuna bibi huko, hata mwingine mwenye alikuja kama bibi tulimuita madam. Alafu sasa mwenye hata alizaa mtoto akakuja tukamuita tu mwanafunzi. Mbona wewe uone mabibi na hata uone pia mabwana? Sasa hapo tutaanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu si mwanafunzi. Lakini wewe ujibu tu swali. Kama swali lako limezungumzia mabibi na mabwana, sasa wewe uko wapi na wewe ni nani? Unajua hotuba sana sana ni mtu wa ngazi za juu huweza kuzungumza na watu wa nyadhifa za chini.
Naam.
Lakini sasa pia unaweza kusema watu na kisha uongeze mabibi na mabwana, lakini sasa wewe ni mzee. Hapo tutasema kweli ni kiongozi wetu. Na tutasema ndio. Lakini mwanafunzi ukisema mabibi na mabwana utatueleza bibi ya mtu hapa ni nani. Na ndio utachapwa kulingana na afya yako, na pia tutakata alama zako. Na huo ndio ukweli.
Naam,
Tena usifichike. Naam.
tukitoka pale kwenye salamu, mtazamaji, wewe ni mwanafunzi, mabibi na mabwana, bibi yako hapo ni nani?
Bibi yako yuko wapi? Kwa sababu wewe unasema mabibi.
Na bwanako pale yuko wapi? Kwa hivyo na kutoka pale kwenye salamu na mengine ama vigezo vingine vya kuangaziwa wakati ama sheria na kanuni zaidi za uandishi, mwanafunzi anapotamatisha pengine kwa sabahi, umeorodhesha pale, kutoka pale atakachofanya ni kipi mwalimu?
Naam. Ni kulenga lengo. Kwa sababu sasa wewe umewasabai na umeona kanuni ya kwanza ni kwamba lazima wasabai na umewasabai. Enda kwa lengo. Kwa sababu utajibu swali. Tena narejelea hapa mara 1001 ni kwamba wamesema wewe ni nani. Na kama wamesema usafi, sasa lenga uchafu, lakini unazungumzia usafi. Kama ni mimi sasa nimewasabai, hatua ya pili jitambulishe tukujue. Hata kama wamesema wewe ni kiranja, wewe jitambulishe. Kwa sababu umewasabai, wengine umewataja hata kwa majina, na mwisho unarudi unasema mimi ni umbo sawa kokote kutoka grade ya 5 ama 6 ba. Na ningelipenda leo nisungumuze juu ya usafi. Ama mimi ninaitwa Wanyonyi fulani. Sema jina lako kwa sababu ama wewe ni nani? Waziri mahala fulani. Sasa katika hali ya kujitambulisha pale ndio kiunga mwanzo.
Naam.
Sasa tumejua umetoka kwa mwanzo kwa kusabai, unakuja kiunga mwanzo unajitambulisha. Na wakati unajitambulisha unajua kumbe huyu ni wetu, kumbe si mbaya, kwa sababu tuliona wengine wakaitwa wakasema ni msaada, na wakaambia kwamba unapimwa pale mbele. Ukienda kulia unaenda kupewa msaada. Ukienda kushoto unaenda tu nyumbani bure. Walienda nyumbani walikasirika sana. Waliobeba wakafurahi. Lakini mwisho taarifa tukasikiza jioni wanasema kwamba watu walipimwa pale Kesogon na waliopata na ugonjwa wa ukimwi waliweza kupatiwa vyakula vya bure na mafuta hata ya kupika. Tulivipata kwa barabara. Sasa inabidi tuokote. Sasa hali ni kwamba wewe wakati unapo patiwa na umeweza kulenga lengo, nenda tu lengo. Wewe ni nani? Wewe ni wa afya na unazungumzia juu ya nini? Sidanganya watu niko naenda kuwapima pengine chumvi na kumbe unapima ukimwi. Na unajua ukimwi ni zimu na ukiingia mwilini hauzimwi. Sasa ni ukweli kwamba unalenga lengo na malengo yako ni kwamba kila ipara isimame na lengo lako. Kwa mfano usafi, weka katika awamu tatu. Useme tutasema leo ningelipenda kuzungumzia katika usafi na nitazungumzia usafi wa mazingira. Usiseme mazingara kwa sababu ni uchafu. Sema ni mazingira. Watu wengi hupenda sana mazingara, mazingara, lakini tulipouliza waganga hata nao walikataa, wakasema mazingara ni uchawi.
Ni uchawi, ushirikina.
Sasa wewe sema tu mazingira, ushirikina zaidi.
Naam.
Sasa ukisema nitaweka katika awamu tatu na unasema kwamba moja ni katika hali ya mazingira, pili utasema usafi katika mwili, usafi wa mwili. Usiseme kimwili, ni tabia mbaya.
Naam.
Sasa sema tu mwili. Sasa pengine ile pasi zako zioshwe, usipike pasi na kunyoka twa, pengine kuwapa paparasi kazi, ama pengine tunazungumzia masuala na sare za shule, nazo tukue tukishona sare za shule. Nimeona wengi wakisahau sare za shule ndio wataosha Jumapili, hasa wataenda Jumatatu kama bado.
Jumapili.
Lakini wasichana walio balehe ni vizuri kwa sababu watataka mpya, na wakienda watakuwa wanameremeta na kumelemetuka metumetu. Napiga mfano Drea za Nyota. Na ikiwa kweli wewe umeweza kusema katika hali hiyo, tena sema usafi katika lugha zetu. Usiseme mambo kishalabela, kishakalabakala, kizambe jambe. Sasa wewe watasema kwamba hapa katika lugha, katika shule yetu siku ya Ijumaa tumepatiwa kusema na kunena katika lugha ya Kiswahili. Sasa ni afadhali na ni vyema ikiwa tutasema katika lugha ya Kiswahili, lugha mufti, lugha nzuri tena zaidi ya jina.
Ya Kiswahili.
Na ikiwa utasema Kiingereza, basi sema Kiingereza, lugha ya Kimayai, kasa mdomo alafu uma meno kisha utamke masuala na mambo ya Kiingereza. Watu watakaosema lugha ya nyumbani pengine hao ndio wataonyeshwa lugha ya ng'ombe. Na unajua lugha ya ng'ombe pengine ni kichapo.
Si cha mbwa msikitini. Sasa ni ukweli kwamba lazima uweke katika vitengo vitatu, na kuanzia pale katika vitengo vitatu sasa kila mtu atakuwa amejua sasa anakufuatilia katika hotuba yako, na hayo ndio malengo na ndio kanuni nambari 2. Naam.
Matumizi ya semi na hau, methali na kadhalika kwenye hotuba, na pengine uweze kumfahamisha mwandishi wetu anayeandika hotuba yake anapaswa kutumia hadi kiwango kipi, kwa sababu kuna wengi wanaopenda kurindima tu misemo, misamiati, methali na kadhalika. Utapata kwamba kwenye uandishi wake hoja ni mbili, lakini kwenye hoja hizo mbili methali karibu 100, tanakali za sauti na kadhalika. Zungumza na anayependa basi kurindima misamiati, misemo, methali na kadhalika kwenye uandishi haswa wa hotuba.
Nasema nawe mwanafunzi uliosoma ukajisomea ukajua ukafanya udadisi ukauliza wajuao, sasa ati wewe una msamiati zaidi katika masuala ya usemaji na usomaji wa lugha ya Kiswahili. Sasa umefika katika lugha andishi na ukatia na kuweka maneno marefu mazito hata katika utamshi. Utaona kwamba ulimi wa binadamu kawaida hata mwingine anajiuma kutamka masuala kama hayo. Je, unamwandikia yule atakayeelewa? Hotuba hii unaitoa kwa wale watu ambao wataelewa? Manake nikija kwenye shule ya chekechea na wahutubia ama kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, cha nne, lugha ambayo nitaisema katika shule ya upili sitaisema katika shule ya msingi. Kwa sababu sasa mbona niseme kwa misamiati ya hali ya juu alafu watoto wasielewe ili mimi nibaki ndio nilielewa. Sasa ukweli ni kwamba hata shuleni ukiingia kwenye darasa, funza maneno ambayo mtoto atayaelewa, alafu sasa mpatie jina mbadala. Ikiwa amejua ndipo sasa atakuwa ameelewa zaidi. Kuna maneno ambayo kweli ni mazito zaidi, na hata ukiyatia na kuyaweka hapo inakuwa sumu, kwa sababu sana ikizidi sana huwa mbaya sana. Yule atakayetamba na maneno ni mhatibu. Na sasa kama mhatibu kweli wewe una msamiati, tumia msamiati wa wastani, usitumie msamiati wa juu zaidi, manake ende ikawa hadhira haitaweza kuelewa vizuri, na sasa hautaweza kuwasilisha malengo, kwa sababu malengo yako katika hadhira ni nini? Watu wapande miti ama watu wafanye nini? Sasa wewe ukifika hapo alafu unasema katika lugha nyingine, hata wazee wataanza kufikiria. Na ndipo hasa utaona kwamba kweli katika hotuba nyingi ilikuwa ikisemwa katika lugha ya Kiingereza kitambo. Hotuba mtu anasimama anatwanga Kiingereza kulingana na shule yake aliyoendea, atasema katika, lakini kumaliza sisi tutachukua hiyo hotuba, mimi nitaelewa wakati watakuwa wanafanya uchambuzi wa hotuba. Unaona? Sasa wewe pia usitumie msamiati wako wa juu zaidi, kwa sababu ndio ikawa hadhira haitaelewa. Mimi nitakayesahihisha nichukulie ni kama hiyo hadhira mojawapo. Sasa wewe usiseme na kunena katika lugha ngumu zaidi, lakini itumie lugha jinsi unavyoijua. Msamiati umesema kwamba utumie, na pia umesema katika fani za lugha ndiyo weka, na nimesema balagha, nirudie ni kwamba balagha pia itakuwepo. Kwa sababu unaongea na unasema ama namna gani wangwana? Sasa unawauliza. Sasa watasema ni namna hivyo tu. Hapana, wao watanyamaza na wewe utakuwa basi unaweza kufanya namna gani kuwashirikisha. Na pia hotuba nzuri unauliza maswali, watu wanakujibu, ndio unajua kwamba mko pamoja. Sawa sawa, tutasemaje? Unaona. Sasa nimewauliza.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Unaona, nawauliza na wanaweza kujibu. Sasa ni ukweli usiofichika ni kwamba kweli hotuba inaandikwa tu vizuri, unatia msamiati jinsi ulivyojua, lakini chunguza kwamba hadhira unayoizungumza nayo itaelewa au si.
Na kabla pengine tuangazie malengo ya insha hii, pengine kwa kutamatisha tamatisha, kuna swali la mtazamaji hapa anauliza, wakati ambapo tayari umenukuu ukianza na unatakiwa vile vile kutamatisha kwa kunukuu, wakati mwingine kuna msemo wa mtu ama hotuba ya mtu ama kisa cha mtu ambacho unataka kukinukuu pale katikati, wakati ambapo unaendeleza uandishi wako, pengine unatoa hoja muhimu pale alafu ukamnukuu mtu, bado utatoa nukuu zaidi pale ama hapo haitokubalika?
Kama yeye alinukuu na nukuu, kwa sababu sasa kunukuu ndio tunasema mambo si yake ni ya mwingine. Kwa mfano mtu anasema wasemao, na unajua ndakana unukuu ndio tujue ni wewe. Hata ukihubiri usiseme tu Biblia inasema, sisi tunafikiria na ni wewe ndio unasema. Lakini sasa ikiwa wewe utanukuu useme Yoshua 10:12 aliweza kusimamisha jua na hata na mwezi, tunaanza kufikiria kama wanasayansi dunia ndio inasunguka si mwezi, ilikuwaje? Sasa wewe ukisema tu na sisi tunajua umenukuu mahali, na sisi tunajua. Kuna mtu anataka anukuu vitabu 50 ili tujue kwamba alisoma vile vitabu. Sasa katika hotuba wewe ndio unaiandika na unataka unukuu, lazima utueleze kwamba katika kitabu fulani ukurasa fulani inasema hii.
Na wewe pia unatueleza. Unaweza sema pia hata kwa mfano kuna viongozi wamesema na hata wanarudia maswala, na wewe pia unasema kwamba kama kiongozi wetu fulani mmesikia juzi amesema, amesema kwamba, na wewe unasema. Sasa unaiweka katika usemi taarifa ya utanukuu, lakini kama utaleta maneno jinsi alivyoyasema, lazima utaweza kutumika vinukuzi, vinukulu au vinukuu.
Kwamba namnukuu kwa mfano gavana wa kaunti ya Kakamega. Niliona katika hotuba moja mbunge wa kule eneo bunge la Uasin Gishu pale akizungumzia masuala fulani, akamnukuu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Bwana Natembeya, akasema wacha ni nukuu alichosema kabisa, alisema hivi. Kwa hivyo hapo atanukuu yale maneno.
Naam. Niko na manukuu na hata wengine sasa anaongea mpaka anaanza kufanana yule jamaa mwenyewe. Yaani unaona anaanza kuigiza, anaweka mbwembwe hapo. Anasema na yeye mwenyewe alisema kwamba tunaenda Canaan, si ndivyo? Sasa unaona anaanza hata kuleta sauti hiyo mpaka unaona kweli unavuka bahari. Na sasa hali imekuwa namna hiyo, wewe unaweza kunukuu na katika usemaji ukitamba vizuri ili watu wakuelewe, ili mambo yasikue yako, pia unaweza kumuiga yule mwingine. Na hata mwalimu ukiingia darasani ukipata mwalimu pia mwanafunzi amejifanya wewe anafunza wale wengine akifanya mbwembwe zenye wewe anafanya, rudi.
Mnawaadhibu nyinyi, mnawaadhibu.
Hapana, usimwadhibu. Wewe rudi majilisini ukae na ufikirie, kwani huyu mtoto ananifuata kila kitu. Alafu njoo umenyamaza tu na ufunze siku hiyo, alafu uende kwako.
Karibu hapo sikuungi mkono. Nilijaribu kumuiga mwalimu wangu wa kemia alivyokuwa akitembea kwa mfano na alivyokuwa akishika kiboko kila wakati akiingia darasani anajua tu kuna kosa litatokea hapa. Kwa hivyo nilikuwa namuiga, kumbe alikuwa ananitizama kwenye dirisha. Kwa hivyo adhabu alionipa sitosahau. Kwa hivyo wewe ukituambia kwamba ukimuona ufurahie, sijui pengine masuala yamebadilika kwa sasa.
Hayajabadilika, lakini sasa unajua umemuiga upande upi? Unajua kila mtu kama unafunza umeshika pale na sauti ya haistahili.
Nimemuiga tu kufunza jinsi anavyoshika kiboko na sauti yake. Alikuwa anazungumza, hamjambo wanafunzi, leo nataka niwafunze kemia. Today we are going to talk about molecules. Sasa
Sasa unajua ni mchezo ndani ya mchezo.
kwa hivyo mimi nimemuiga tu, sina kosa. Kwa hivyo wewe sasa hivi unapozungumza mwanafunzi akikuiga misemo hadi sauti yako.
Nafurahia sana. Nafurahia sana. Naam. Kwanza aiseme vizuri na bora aiweke katika hali ya utakatifu. Hapo naona iko vizuri. Lakini sasa akianza kuiga kila kitu na nini nitaanza kufikiri imekwaje, lakini bado nitasema wewe umeshika. Sasa chenye ndafanya ndamuita na nimuweke maswali ambayo kwa kweli nilifunza siku hiyo. Akiyapata basi atakuwa ameepuka jehanamu. Lakini ikiwa yeye ataiga tu na hajashika lolote, atakuwa ameruka maji na ameukanyaka moto.
Na malengo makuu ya insha hii pengine tunapotamatisha mwalimu.
Malengo makuu hata zaidi ni kwamba sasa wewe ujibu tu swali. Na wakati unajibu swali lenye umeulizwa, wewe chenye utafanya moja kwa moja utakuwa unarejelea swali lenye umeulizwa, wewe ni nani? Sasa wewe jiulize wewe ni nani? Alafu unazungumzia kina nani? Na malengo yako ya hotuba yamefika. Kwa mfano ni usafi, malengo ni usafi. Kwa mfano ni usalama, malengo yako ni usalama. Sasa je, utazungumzia masuala ya usalama kama pengine vidhibiti mwendo katika hali ya usafiri pia umelenga pale. Sasa malengo, usieleze vile hotuba ni nzuri, lakini bado haujafika katika malengo. Maana sisi tutaenda kwa malengo. Swali linasema namna gani usafi? Je, umeweza kuzungumzia masuala na usafi? Usalama, umezungumzia masuala na usalama. Sasa hayo ndiyo malengo. Na malengo yanagawanishwa kwa sababu huyu amekamanisha katika awamu ya tatu vile tulisema, na inaonekana kwamba sasa ndio maneno yafike 400. Sasa utachukua malengo yako na utakamanisha ndani, alafu wewe utaandika vizuri sana hotuba yako, kwa sababu utakuwa basi umelenga lengo, umejua wewe ni nani, umejitambulisha, alafu hadhira lengwa ni gina nani, na lugha yako utaizungumza si katika hali ya juu zaidi, lakini katika hali ya wastani, ili angalau basi ugonge ndipo ima faima.
Mtazamaji, dakika 10 tu zimesalia kutimia saa ngapi? Saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi chako cha kila siku ya wiki Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili. Naomba tutamatishie pale mwalimu, pengine kama una la kutamatisha, swali lolote ama swali lolote la kuangazia, na najua kuna wengi watakaotaka kuuliza maswali baada ya hapa. Zungumza nao kabla tutamatishe mwalimu.
Kabla tutamatishe, nimemwona hapa mwalimu Cleophas kutoka shule ya upili ya msingi ya Lunao.